Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, tunafanya mazoezi vizuri, tunamsikiliza kocha. Ni kweli kwamba washabiki wengi walikuwa wanasema kwamba Azam sijui itakuwa vipi. Kwa hiyo ninachopenda kusema kwamba tumejipanga vizuri, namsikiliza kocha vizuri, tunafuata maelekezo, tunapambana kila mechi, tunajituma kadri ya uwezo wetu ili tuweze kufanya vizuri. Naweza nikasema kwamba tunapambana ili tuweze kushinda kila mechi. Kwa hiyo kwa sababu ukishinda kila mechi mwisho utakuwa mzuri. Kwa hiyo tunapambana kadri ya uwezo wetu, kila mechi inayokuja tuweze kufanya vizuri, tuweze kushinda. Kila timu inakuwa na challenge hizo kwenye, kwa sababu kama hamna challenge inakuwa hamna tena kitu kwenye timu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tunapambana kila mtu kwenye nafasi yake. Unapigania namba yako ili uweze kucheza vizuri kila mechi ili uweze kudumu kwenye kikosi. Kuna wachezaji wengi wazuri, kocha mwenyewe anachagua. Kwa hiyo unapambana kwenye nafasi yako, unafuata maelekezo ya kocha na unacheza kulingana na kocha anachokuagiza uwanjani ili uweze kumshawishi aweze kukupa nafasi. Asili ya mafanikio ni kujituma, kama nilivyosema mwanzo, kujituma, kufanya mazoezi, kuishi na watu pamoja, wachezaji wenzangu ambao tunashirikiana uwanjani, kupendana. Mkipendana siku zote mnasaidiana kwa kila jambo, kwamba mtu umekosea, kupa moyo, umeona. Sehemu mtu ya kufunga unamwekea mwenzako. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tunacheza kwa pamoja ili tuweze kufanya vizuri.